Naitwa Godliver Frederick, mkuu wa shule Chahua Sekondari iliyopo halmashauri ya Chalinze, mkoa wa Pwani. Shule yangu au shule yetu ina idadi ya wanafunzi 838, wavulana wakiwa 402 na wasichana 436. Shule ya Chahua Sekondari ina vidato vinne, kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Ni shule ya kutwa. Nina idadi ya walimu 20, walimu wa kike 11 na walimu wa kiume 9. Tumekuwa tukitekeleza malengo ya KPI kufuatana na yale maazimio 19. Miongoni mwao ni kupambana na swala la utoro pamoja na mdondoko wa wanafunzi. Tumeweza kudhibiti hayo mazingira katika njia zipi? Ni kwanza ni elimu kwa wazazi, kuelimisha umuhimu wa elimu na umuhimu wa shule kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Na kwa hiyo tukawa tumefanikiwa kwa 100%. Lakini 100 imepatikana kutokana na ushirikiano kati ya wazazi, viongozi wetu wa idara na viongozi wa serikali za mitaa. Baadhi ya watoto kwa idadi ya watoto 20 walikuwa watoro kwa vidato vyote. Lakini tukapambana nao kwa kuwasiliana na wenyeviti wa vitongoji, wakarudi 16 na wale 14 amini wanne walikuwa wamesalia, tukawasiliana na ofisi ya mtendaji kata Bwilingu, akawaita wazazi wa kutumia barua za wito, na mwisho wa siku watoto wote wamekuja shule. Lakini kilichokuwa sababu za utoro zaidi nini? Ni kuhusiana na kushinda njaa shule. Lakini ilibidi sasa swala la chakula iwe lazima. Kwa hiyo tukateua walimu wa vidato. Kidato cha kwanza ikawa na mlezi, cha pili na mlezi wake mwalimu mlezi pamoja na mzazi, na kidato cha tatu pamoja na cha nne kuwa na mlezi mwalimu pamoja na mzazi. Kwa hiyo swala la chakula wazazi wakawa na mwitikio mzuri kuchangia chakula, watoto wanakula shuleni na tunakaa nao mpaka saa 9:30. Kwa vidato vya mitihani ni mpaka saa 12 jioni, kwani wanapata chakula cha mchana shuleni pamoja na maji. Kwa hiyo walimu wanafundisha muda wote. Ufundishaji umekuwa ni mzuri kwa sababu hata walimu wanakuwa na wanafunzi ambao wameshiba, hawalali darasani, hawatoroki na mambo kama hayo. Kwa kidato cha kwanza tulianza na swala la orientation course ambayo ilikuwa wanasoma baseline, ambayo imefanikiwa kwa 100%, kwani watoto wote wamekuwa na mwitikio. Tunawasiliana nao kwa lugha ya Kiingereza ambayo imekuwa medium of communication outside and inside the class. Kwa hiyo hata sisi kwa sisi, yani kiasi kwamba watoto wakiona unaongea Kiswahili wanaona kama unawapoteza. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mzuri. Lakini miongoni mwa walimu wanaofundisha kidato cha kwanza mpaka cha nne, nina mwalimu wangu ambaye anaitwa Mwalimu Hija Masengo ambaye alikuwa mwalimu bora wa wiki. Huyu mwalimu anafundisha somo la Kiingereza kwa kidato cha kwanza. Alianza na baseline, amebadilisha, amemaliza baseline, anaendelea na syllabus ya kawaida ambaye anaweza akaonekana mpaka sasa hivi yuko darasani kwa vitendo na watoto jinsi wanavyoweza kumudu lugha ya Kiingereza, communication yao wakiwa ndani ya darasa, wakiwa nje ya darasa, na mambo mengine ambayo yanafanya ufaulu wa shule kuwa mzuri, nidhamu inakuwa nzuri kwa sababu wanafunzi wote wako tayari kujifunza na ufundishaji unaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hija Mohamed Masengo, ni mwalimu wa sekondari ya Chahua, ipo halmashauri ya Chalinze, mkoa wa Pwani. Ni mwalimu wa Kiingereza kidato cha kwanza. Kwanza nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa sababu mwanzo wakati tunaanza shule yetu ilikuwa ni shule changa. Hii shule ambayo mwaka huu tunategemea kutoa kidato cha nne kwa mara ya kwanza. Tulikuwa na uhaba wa majengo, lakini tunashukuru serikali kupitia kwa fedha ambazo ametoa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan zimesaidia, tuna majengo ya kutosha kabisa sasa hivi. Kupitia mfumo wa KPI kikweli kuna mabadiliko makubwa sana.
Kwa sababu njia ambazo zinatumika katika huu mfumo wa kuandaa wanafunzi kiukweli zimeleta mabadiliko mengi sana ambayo ni chanya. Kama mimi mwalimu, kuna njia za kuwashirikisha wanafunzi katika ufundishaji, kwa sababu sisi kama walimu tuna dhima kubwa sana ambayo ni kuhakikisha kwamba hiki kizazi kinakwenda mbele. Kwa hiyo mikakati yetu mikubwa ni kuhakikisha sasa hivi tunakuwa na elimu shirikishi. Mimi kama mwalimu wa Kiingereza, malengo yangu ni kuhakikisha kwamba tuna shuleni hata nyumbani watoto wanajitahidi kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo mikakati tulioweka ya kwanza ni mimi kama mwalimu kujituma kutumia pia resource ambazo zipo, kwa sababu vitabu sasa hivi mashuleni vipo. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunatumia resources zilizokuwepo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya vizuri katika masomo yao.
Kwa majina naitwa Leila Saidi Mwinyi, natokea manispaa ya Chalinze. Mimi ni mwanafunzi wa Chahua Secondary School in Form 1. Katika shule yetu tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kiwango cha kwanza ambacho ametusaidia upatikanaji wa madarasa mazuri ambayo yana tiles, yana vioo, na pia kitu chengine alichotusaidia sisi kama wanafunzi, ametusaidia upataji wa viti pamoja na meza pia na vitabu. Na kitu chengine katika shule yetu tunachomshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, ametusaidia sana kwa sababu kuna wanafunzi wengi sana wamebaki mitaani kwa sababu ya wazazi wao hawafahamu faida ya elimu. Elimu ni kitu kimoja ambacho kinamtoa mwanafunzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kama mimi mwanafunzi wa Chahua Sekondari, namshauri mzazi au wazazi waweze kuwapa nafasi watoto waje shuleni, kwa sababu shule ni sehemu ambapo inaweza kumtoa mtoto sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Wants to be a driver. Oh, that's good. Another one. Another one. What is your dream? What is your hope?
My dad wants to be a teacher.
Oh, clap hand for her.
I was a doctor, a doctor, where I was a doctor,
A doctor.
A doctor, where I was a doctor, a doctor, in this way, in that way, in this way, in that way, where I was a teacher,
A teacher.
A teacher, where